Chako kiteule, mafuta zaidi, neema zaidi na kibali zaidi vikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Inatisha ufalme wa giza, mamlaka zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo, na nyamazisha operesheni zote za adui kwenye eneo hili katika jina la Yesu. Mafuta yako mabichi yakamiminike juu ya mtumishi wako anapoipandia madhabahu hii na kunena jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wote tuseme amen. Amen. Wale mnaosema kwamba tunamtaka yule mhubiri na leo asimame, punga mkono, ampigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jana niliaga, nilijua namaliza, wameniambia niendelee. Ukisikia wanasema wakitoka hapa wanaenda Malamba, kule Malamba mawili Kingazi ndo napatikana mimi huko. Haleluya. Nipo kule.
Yes.
Na tunamshukuru Mungu. Bwana anaendelea kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea kuzinena habari za Yesu.
Yes.
Hizo tu. Na kwa sababu nilikuwa najua jana namaliza siku mbili hizi, na nilikuwa najua sihubiri, nikatangaza kwamba kesho nikale kitimoto. Sasa shida moja nikiwa nahubiri siri mchana, sasa itabidi nikinunue wakati nikishamaliza. Yaani hiyo ahadi lazima niitimize.
Wow. Wow.
Lakini ingekuwa sihubiri kesho mapema tu saa 7 nilikuwa naandikisha jina hapo. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia nataka nikununulie peke yangu nakula kilo 3. Na kuhakikishia. Yaani huo ndio kweli. Hizi 3. Kikaa pale 3 na soda 4.
Yeah.
Tena hizo 3 kilo za Mbeya zilizoenea. Kilo za hapa kidogo kuna finyango 4 huwa zinapungua. Haleluya! Haleluya! Hey! Pastor ambaye aliumia wakati tunafanya maandalizi ya mkutano huu, Rusasi EAGT Kulango anapatikana hapo na ndio waliokuwa hapa, na sijajua nitaongea naye. Tulikuwa tumeongea Jumatatu, natakiwa nianze semina pale. Kwa tutaongea naye ili kesho tutangaze kama ni sawa, tuambie watu jamani, dude linahamishiwa hapo. Ni moto juu ya moto, moto juu ya moto, unaweka kuni, unatoa kuni. Haleluya, haleluya! Hiyo ni injili ya ufalme wa Mungu. Ukishindana nayo utapotea.
Yes. Yes. Yes.
Ukichukia injili unajisumbua.
Wow.
Utang'ata meno mpaka yatoke mapengo. Ukiamka bado tunasema Yesu ni Bwana.
Yes.
Bado tunasema Yesu anaokoa. Bado tunasema Yesu.
Jesus.
Hakuna aliyeshindana na Yesu akabaki salama, hayupo. Tena nakupa pole, wewe unashindana na Yesu saizi. Ameshazaliwa, amekuwa mkubwa, amekufa, amefufuka. Kuna watu walianza kushindana na Yesu akiwa kwenye tumbo la Mariamu, walichemka. Mfalme mmoja alivyogundua kwenye mimba ya Mariamu kuna kitu cha tofauti, akatangaza sensa.
Aha. Hapo sasa.
Hapa Dar es Salaam mimi nishahesabiwa sensa moja, wakasema hivi, kama uko guest kaa hapo hapo tutakuhesabia.
Walitangaza kabisa, sema ulipo hapo hapo ndipo tutakuja kukuhesabia hapo.
Lakini yule mfalme akagundua kwa sababu Yusufu na Mariamu kwao ni mbali, akasema nikiwatoa hapa na mimba hii na miezi hii, akifika kwao imeharibika.
Ikala kwake.
Ndio.
Yusufu kaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akashangaa mwanaume amezaliwa. Haleluya.
Yeah.
Sikiliza, mamajusi wa mashariki wale ni wataalamu wa nyota. Mamajusi wa mashariki, watu waliosomea nyota. Yaani kwa enzi hizi tungewaita kama marehemu Sheikh Yahaya. Wamesomea nyota.
Ndio.
Walivyoiona nyota wamefika, wamekuja, kitoto kimezaliwa. Sikiliza, kitovu hakijadondoka cha mwanaume. Wale bila kuambiwa na mtu yoyote, walipofika wakasujudu.
Yeah. Ndio.
Wamefika tu, yani breki ya kwanza na utaalamu wao wa nyota, wakasujudu. Sasa mimi nikisujudu leo inakukera nini?
Ehe.
Wivu tu.
Hapo sasa.
Haleluya! Huyo ndiye ninayenena habari zake, Simba wa kabila la Yuda, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus.
Biblia baki nayo, nipe hii karatasi. Kuna watu wanataka kuandika. Siku ya kwanza tuliambia mtafute Yesu mpaka pato. Sikubali kutafuta halafu bila kupata. Tafuta. Kama bado hujampata njoo nikuelekeze. Haleluya. Tafuta mpaka umpate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta mpaka umpate. Kiona unaabudu mahali alafu yule anayekuhubiria, anayekufundisha alafu anakwambia hebu tuonje, mwambie toka. Katafute, ujue hapo hujampata Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta mpaka umpate. Siku ya pili tukasema Yesu anataka kukufungua. Bwana asifiwe sana. Tukaona alivyomfungua mwanapunda, anakufungua na mateso. Haleluya. Watu wamefungwa. Nilikutana na mtu kafungwa. Yaani ukijua watu wamefungwa, kesho si Jumapili. Yaani watu wanaikumbuka Jumatatu kuliko Jumapili.
Ndio.
Saa 5 mtu anambia, "Hey, leo ni Jumapili." Hajaenda kusali huyo, amefungwa. Lakini Jumatatu asubuhi tu
Aenda.
achaamka.
11.
Na alamu yake ya kwenye saa utasikia, bila alamu nisingeamka. Subutu. Bila alamu usingeamka. Kaitegeshe makaburini kama wataamka.
Sema bila Mungu aliyekuumba mwenye uwezo wote na mamlaka yote, yupo Mungu aliyekuumba ndiye anayekuamsha salama.
Jesus.
Jana tukawa na habari inasema tuvuke mpaka ng'ambo. Hakikisha kwenye chombo chako umembeba Yesu kama alivyo. Ukibeba Yesu raha. Hivi wewe unafikiri kama mimi na sura hili kama bila Yesu? Sura yenyewe ngumu hii. Alafu Yesu bwana, yani hapo na Yesu yani anaokoa mpaka wenye sura mbaya. Anapitia tu twende.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yaani nataka wangekuwa wanaangalia vigezo. Yesu angekuwa anatafuta vigezo vya kuokoa au kuwapa uhubiri, mimi hata nisingepewa.
Hata mimi.
Kwanza nimetoka kwenye nyumba ndogo. Yaani babangu alioa wake wengi, mimi wa nyumba ndogo.
Hapo sasa.
Woo!
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo nataka kuzungumza kitu kinasema, kwa nini ni Yesu?
Kwa nini? Kwa nini ni Yesu? Kwa nini tumseme Yesu asiwe Paulo? Kwa nini asiwe Musa? Kwa nini? Kwa nini asiwe Yohana awe Yesu? Kwa nini?
Haleluya.
Amen.
Kwa nini asiwe Ibrahimu? Kwa nini? Kwa nini tunasema Yesu? Kwa nini? Kabla sijasoma andiko utakupa sababu kama mbili tu, alafu zingine nitakuwa nakupa wakati naendelea kuhubiri, mbili tu za nguvu. Kwa nini ni Yesu? Sio mtume yule, sio mtume mwingine. Kwa nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Soma habari za mitume wote, vitabu vyote vya dini zote, soma. Kina Petro, kina nani, mitume wote wanatokea baada ya kuzaliwa. Yaani kabla ya kuzaliwa hakuna mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla hajazaliwa hakuna mazungumzo. Hasa mwanaume ninayezungumza habari zake Yesu, miaka 700 kabla miaka 700 huko Isaya anasema habari zake, anatangaza ya kwamba kuna kidume kitazaliwa kabla hajazaliwa. Manabii wote wakubwa na wadogo wanasema habari zake kabla hajazaliwa. Hiyo inanipa uhakika lazima nimzungumze huyo. Inakuja pili, anakuja. Tafuta mitume wote waliopitia hapa duniani, muda wa kufa walitoroka. Nasikia John, kufa bila kuacha usia umetoroka. Kufa bila kuacha usia kwa watu wanao wamekutolea macho hivi, umetoroka. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Petro wakatoroka, wakatoroka. Haleluya. Lakini mwanaume alivyofufuka akakusanya kijiji kama kawaida yake. Kijiji akakipeleka kwenye mlima wa Mzeituni, akaaga mchana kweupe, mchana kweupe, akaaga.
Yes, come on.
Hapo ndo huwa namshangaa Petro, si kwa nini ya kung'ang'ania mguu. Kiherehere chote cha Petro akashindwa, mchana peupe mlima wa Mzeituni. Akawaambia, kama mnavyoona ninavyoondoka ndivyo nitakaporudi. Kwenye kitabu cha Yohana anasema msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu wanafunzi wakasema sasa akiondoka huyu itakuwaje? Akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi mengi, sio machache, mengi. Angekuwa machache angeanza kuchagua angalau wanaolizisha lizisha, ungekuta mimi nimekosa. Nimo kwa sababu makao ni mengi, makao ni mengi wapendwa, yako makao mengi. Akaambia naenda kuwaandalia makao mahali. Mtu mwingine nikakuta akasema Yesu ameenda kujenga. Yesu hajaenda kujenga, usituambie. Yuko duniani anasema nyumbani mwa Baba makao ni yani hapo naenda kuyaandaa. Unajua kuyaandaa? Yaani sawa sana kusema nyumbani, samani na ninalijua jina la John tu ndio maana namtaja sana. Sawa sana kusema nyumbani kwa John kuna vyumba vingi. Sasa naenda kuviandaa wageni waje. Kuviandaa ni kwenda kutoatoa vumbi, sio kujenga, kutoatoa vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makao yako mengi. Hapo sasa ndio nafurahia hapo. Ndio nasema kwa nini ni Yesu? Anasema nitarudi tena. Unaona hapo hajatoroka huyu. Nitarudi tena kuja kuwachukua nilipo mimi na nyinyi muwepo. Yani mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Alipo Yesu watakatifu watakuwepo. Alipo Yesu walioshinda dhambi watakuwepo. Alipo Yesu waliojikana watakuwepo. Alipo Yesu, alipo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njia ni nyembamba, mlango nao vile vile ni mwembamba. Ndio maana anataka utue ile mizigo ili uweze kuingia. Haleluya. Sasa wewe nenda na mizigo yako pale kwenye mlango. Mizigo anatua leo, siku ile akiwa mlangoni atui mzigo wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo ndiyo maana ninasema habari zake.
Msomaji nisomee. Nisomee Isaya. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7.
Yes. Amen.
Soma.
Biblia inasema,
Soma vizuri.
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tulia, maana kwa ajili yetu
Kina nani?
Sisi.
Ndio maana hajaweka majina wala kabila la watu hapo. Sije kuna watu wanajiona makabila yao bora, ya wenzao yamechoka. Kuna watu maeneo yao ya makazi yao, basi kwa sababu naishi wapi Masaki, anaona bora. Siku ikifika haijulikani wa Masaki wapi wa...
ni watakatifu na watenda dhambi tu. Hata kama ulikaa wapi, hata kama uliishi wapi, siku ikifika, tazama, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Isaya anaongea hapo miaka 700, alafu Yesu ndo anakuja kuzaliwa. Twende.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Sikiliza, Biblia inasema tumepewa mtoto mwanamume. Tulia hapo, kuna tofauti ya mwanamume na mwanaume.
Mwanamume, mwanamume siku zote anatimiza malengo aliyotumwa tu.
Ndio. Ndio.
Mwanaume unaweza ukamtuma nenda Singida ukaniletee mzigo, akifika anaoa. Aleti mzigo, huyo ni mwanaume.
Tumepewa mtoto mwanamume. Wow. Anajua lililomleta duniani ni kuokoa, anajua lililomleta duniani ni kusamehe dhambi, anajua lililomleta duniani ni kuponya magonjwa. Mwanamume, tumepewa mtoto, tumepewa wapendwa, tumepewa mtoto anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumepewa na Mungu, hatujapewa na Yusufu wala Mariamu, tumepewa na Mungu mtoto mwanaume.
Siku moja nilipewa hela nikiwa kwenye bahasha. Nilivyochana tu ile bahasha, nilivyotoa hela, bahasha nikatupa. Ya nini sasa?
Nataka hela zilizoko ndani, sio bahasha. Tumepewa mtoto mwanamume ndani ya bahasha ya Mariamu. Mimi namtaka mtoto bahasha cha ndani, sitaki bahasha, namtaka wa ndani ambaye tumepewa, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye tuliyepewa.
Wow! Siku moja Yesu alikuwa anazungumza, akaja mama mmoja akasema, hey, heri matiti uliyonyonya. Yesu akajua huyu anataka kuleta dini ya matiti. Huyu anataka kuleta dini ya watu waanze kuzungumza matiti. Akasema marufuku, achana na matiti niliyonyonya.
Ndio.
Heri wanao niamini na kulisikiliza neno la Mungu aliye hai. Hao ndio heri, wana heri.
Yesu mwenyewe akagoma kulitukuza titi la Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Tumepewa mtoto mwanaume.
Wow.
Mwanaume kiboko ya wachawi, mwanaume kiboko ya majini, kiboko ya mashetani, kiboko ya dhambi. Haleluya.
Naambiaga kina mama, wewe hata kama mume wako anasumbua, wewe njoo muamini Yesu. Halafu usiku kwenye maombi unambamiza msalabani pale kwenye maombi. Pigiza pale kwenye maombi, unashangaa amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa siku anamtafuta huyo Yesu unayemwamini. Endelea kumwamini, usiache. Endelea kusema Yesu ni Bwana. Tumepewa wapendwa, Mungu ametuhurumia, Mungu ametuthamini, Mungu ametuheshimu, ametupa mtoto mwanamume, ametupa wa kutusaidia wapendwa.
Ametupa wa kutuinua. Mungu ameona tuwe na mtoto. Mungu akaamua kutupa, tumepewa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Tumepewa.
Hata watu wa msaada unapitisha popote tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kula John, shika hii hela kampe Masawe. Ukifika wewe John, Masawe anakushukuru kidogo kwa sababu umekuwa mwaminifu, umeifikisha kama ilivyo hapo tu. Lakini anatakiwa amshukuru zaidi aliyetoa.
Haleluya!
Ingia rohoni, tutaelewana tu.
Wow! Tumepewa.
Twende msomaji wangu. Leo utasimama hapa. Ukiona vipi, kaa kwenye kiti huku na sasa uweza.
Na uweza
Twende. Huyo mtoto.
wa kifalme utakuwa begani mwake.
Tulia hapo. Biblia inasema huyo mtoto tuliyopewa sio mbumbumbu. Huyo mtoto tuliyopewa hayuko hohehahe, ana uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa nini Isaya anazungumza uweza wa kifalme? Nisikilize. Enzi zile za Agano la Kale, uweza wa kifalme ulikuwa unapatikana kwenye pete. Pete ya mfalme ilikuwa ndio inawekwa hapa, alafu inakuwa na ule muhuri wa moto, inakaa kwenye pete. Sheria ya Uajemi na akichatamuka mfalme akiweka haibadiliki. Kwa ule ndio ulikuwa unaitwa uwezo wa kifalme, unapatikana kwenye pete kidoleni. Alikuwa mfalme akifa, watu wanawahi kukata kidole, kwa sababu anaweza akachukua chizi ile pete, alafu akapitisha mambo ya ovyo, akagonga muhuri, akagonga, ndio imekula kwenu. Kwa alikuwa akisikia mfalme yuko hoi anaumwa, tuwahi pete, kwa sababu uwezo ulikuwa pale. Sasa Mungu anataka kuonyesha kwamba uwezo wa wafalme wa kwenye pete umeisha. Ninawaletea mtoto ambao uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Akitikisa bega la kulia kansa inaondoka, akitikisa bega la kushoto ukimwi unaondoka, akitikisa bega oh, watu wanaokoka. Akitikisa bega vipawa vinapatikana, akitikisa bega dhambi inasamehewa. Uwezo uko begani mwake.
Mungu anaambia tena uwezo wa kwenye pete umeisha wafalme.
Anaambia kina Sulemani, Sulemani, mtanisamehe, mtanisamehe. Huyu nayetaka kuwapa watu, sihitaji kuweka kwenye pete watu wavizie. Naweka kwenye mabega yake, huwezi vizia bega. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia ule uwezo wa kifalme ambao nyinyi ulikaa kwenye pete, alafu baada ya uchaguzi tena pete inahama. Huyu akishakuja hakuna tena kuchagua mwingine.
Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaendelea kuwa na uwezo ule ule, anaendelea kuwa na nguvu ile ile, anaendelea kuwa na mamlaka ile ile. Nisikilize, hey. Yesu nguvu aliyoitumia miaka 2000 iliyopita ndio nguvu inatumika mpaka sasa, ndiyo ile ile.
Wewe vaa sasa hivi, tembea mtaani sasa hivi, vaa nguo za zamani utasikia vaa la izoni utasikia za zamani kweli amepitwa na wakati, kwa sababu ilikuwepo we zamani. Hata nenda Marekani, zile silaha anazotumia kuwapiga nazo watu zinaenda baadaye, anajua hii ishapitwa na wakati, hii nitawauzia afu mimi natengeneza nyingine. Ikitumika sana ndivyo inavyoisha, kwa kutumika sana.
Tofauti na huu uwezo ulioko kwenye mabega ya Yesu, ukitumika sana unaendelea kuwa na nguvu sana, ukiponya sana unaendelea kuponya sana, ukiokoa sana unaendelea kuokoa sana.
Wow. Siku moja Petro akavurugwa akasema, Bwana, nikuache wewe niende kwa nani? Bwana apewe sifa. Kwa nani? Akaambia kwa nini? Akaambia kwako kuna maneno ya uzima.
Ndio.
Kwa nini Yesu? Hakuna mtume yoyote duniani ambaye ameshatangaza yeye ni njia. Mwanaume akajua hii njia ya muhimu, akamwambia nisikilizeni hii. Akasema mimi. Sasa kama unakataa mpaka maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake, una matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma Biblia. Walinzi waliolinda kaburi wanasema amefufuka. Wakina Petro, wanafunzi wote ambao walikuwa washahidi wanasema amefufuka. Hapo mtu kazaliwa Kulangwa tu hapa. Hata Muhimbili alizaliwa nyumbani pale, hata nyumba ya pili hawakujua kuna mtu kazaliwa. Hataki ya kufufuka. Una matatizo tena makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Walioona wanasema tumeshuhudia, tumeona. Hey! Akawaambia, kwa nini Yesu? Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuishia hapo. Inaweza kuwa njia kweli alafu ina uzima, inaenda wapi? Akasema mtu haji kwa Baba bila kupitia hii njia. Sasa kama hilo la kwangu sasa. Hilo ndio nasema sasa hivi la kwangu. Kama Yesu ni njia, kweli na uzima, zilizobaki uchochoro.
Tena kweli zote.
Sasa pita uchochoroni. Uchochoroni kuna wakabaji. Uchochoroni kuna panyarodi.
Ndio.
Uchochoroni kuna nyoka.
Ndio.
Njia ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo njia inayoweza kukufikisha mahali salama. Njia hiyo inaweza kukufikisha mahali salama. Nikisema mahali salama naongea habari ya mbinguni. Sifikiri naongea habari ya salama kondom. Toka. Nitamani niwaone ambaye mbadilishe hilo jina. Hii hamna usalama huko. Kuna usalama kwenye rambo.
Nipo kwenye mkutano, utanipigia baadaye.
Kuna usalama. Siku moja nilikuwa nahubiri na nikamwambia labda mtengeneze kondomu la zege. Lakini hii kama karatasi ina usalama gani?
Usalama unapatikana kwa mwanaume anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Waliomwamini wako salama, ndoa zao ziko salama, watoto wao wako salama. Kimbilia kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ujiponye wewe na maisha yako.
Wewe ng'ang'ana tu na wanadamu walivyo. Asili ya mwanadamu ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani hiyo ndio asili ya mwanadamu. Akwepi. Siku moja tulikuwa tunazika mshirika mmoja Chalinze, nakumbuka. Tumeenda kuzika makaburi ya mikoani yako, kuna eneo la makaburi, kuna mapori makubwa kubwa tu. Tumeweka mwili, mke wake na marehemu akaingia akasema sitoki, mnizike naye. Watani wakachukua chepe mbili tatu wanarusha wapi? Ametulia. Wakasema wachungaji, bwana njoo msihi. Tukajaribu kuongea wapi? Anakuambia mimi nampenda. Mimi nampenda. Bila yeye siwezi kuishi. Mimi nampenda, bora tufe tuzikeni wote, mimi siwezi kuishi bila huyu. Subutu.
Kweli?
Mungu akaambia ngoja nimuumbue mnafiki huyu.
Ati eh?
Tunaendelea pale, wakati tunabembeleza, si alitoka wapi nyoka? Kulikuwa na akina mama pembeni wamejikusanya wanaimba tenzi. Tukashangaa tu tenzi inatupwa huko. Tena walikuwa wanaimba jina lake Yesu. Unasikia mtu tukiriziki. Nyoka hana habari na mtu. Huyo kanyoka kweli, anakimbia kweli kweli. Watu wakapita njia. Pita njia, kalenga usawa wa kaburi. Alivyolenga ule usawa wa kaburi akadumbukia. Alivyodumbukia, mtu yuko ndani anayetaka kuzikwa na marehemu. Pale vurugu zilitokea, hata mimi mwenyewe tu nilitafuta pa kuangalia kwanza.
Kwa kukanyaga.
Maana usifikiri nilisimama hapo hapo kwanza. Na mimi nilisema shindwa. Huku naangalia kwanza hapa vipi?
Sasa zile vurugu zilivyopungua, watu wanaanza kutafutana. Tunamtafuta mke wa marehemu kwenye kaburi, hayupo. Nani kamshika mkono haijulikani. Lile shimo refu.
Katokaje?
Nani na alikuwa wa mwisho kurudi mpaka tumefukia ule mdongo wa kurusha. Sasa watu wakana sema, jamani, kama alikuwa anataka kufa naye, si angemkumbatia nyoka amgonge? Hiyo ndio asili ya mwanadamu, unafiki.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekwambia ni rafiki yako ndiye anayekuibia mumeo.
Huyo huyo unamwambia shosti shosti,
Huyo huyo ndiye anayekubebea mumeo. Na ukifika unamsimulia mume wangu anasumbua, kumbe anasumbulia kwake. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye rafiki wa kweli. Ukimwamini huyo uko salama, ukimwamini huyo uko salama. Rafiki wa kweli ni Yesu.
Katazi uwe na marafiki, lakini mwisho wao wawekee mstari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki wa kweli ni Yesu.
Msomaji soma. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake.
Nitasoma. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Uko mabegani mwake.
Sikiliza, anaitwa mshauri wa ajabu. Umeshindwa kuacha dhambi kwa sababu huna mshauri wa ajabu. Uliye naye hana maajabu. Yuko mshauri wa ajabu, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anaweza kuishauri ndoa yako, anaweza kushauri biashara yako, anaweza kushauri huduma yako, anaweza kushauri kipawa chako. Mshauri wa ajabu. Umekosa mshauri,
Bwana Yesu asifiwe.
ataitwa mshauri wa ajabu.
Kipindi naoa kule kijijini wote wataka kuandamana. Nimetangaza naoa Dar es Salaam, wakaambia unaoa kabila gani? Nikamwambia Mzaramo. Wataka kuandamana kijiji kizima waje wapinge. Nikamwambia naoa mimi nyinyi. Nikamwambia tulieni hivyo. Alafu kumbuka mimi mwanaume niko peke yangu, niko na dada zangu tu mawifi wakaja dada. Kaka ndo nini? Nikamwambia we mtulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna watu wakasema hii ndoa tunaipa miaka 2. Wengine miezi 6, eti kisa Mzaramo. Mzaramo mbele ya mshauri wa ajabu hakuna anayepindua.
Wow.
Mshauri wa ajabu anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mwaka wa 25 huu niko na Mzaramo wangu. Hakuna hata siku moja nimesikia aende si kwenye kigodoro, si unatoa utoi, hakuna. Unamkuta tu yuko kwenye pambio. Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza. Na waimbaji wa injili walivyogundua wanapiga kabisa mpaka yale kama vanga, watu wa pwani tu baho baho baho. Tunagugumia.
Wamempata mshauri wa ajabu. Mkaribishe mshauri wa ajabu akushauri juu ya maisha yako, akushauri juu ya ndoa yako, akushauri juu ya mahali unapoabudu. Karibisha mshauri wa ajabu.
Twende msomaji.
Yeah.
Yaani leo na kesho tunahubiri mimi na wewe, wewe unasoma na kesho jiandae.
Mungu mwenye nguvu.
Nini?
Mungu mwenye nguvu.
Unakufuru nini?
Mungu mwenye nguvu.
Soma vizuri.
Mungu mwenye nguvu.
Anaitwa mshauri wa ajabu.
Isaya anaongea hapo kabla. Mungu sio Mungu tu, mwenye
nguvu.
Mungu mwenye
nguvu.
Sasa mimi nikiongea tu Yesu ni Mungu najisikia kichefuchefu. Sasa safari utatapika.
Biblia imeandika ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Twende.
Baba wa milele.
Oh, ni Baba wa milele.
Hallelujah,
Sio Kuna baba wana mwisho. Babangu mimi tena ndio alionilea mimi. Mamangu amefariki nikiwa na miaka 2, nimelelewa na baba, lakini hajawa baba wa milele kwa sababu mwaka juzi naye akafariki. Lakini huyu alipofariki baba wa milele, siku tatu tu, mwisho siku tatu, mwanaume akatoka baba wa milele. Ni baba wa milele kwa watu walioacha dhambi. Dhambi. Hapo tukumbukane hapo kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kwenye dhambi. Uache kabisa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaiacha mwenyewe. Hata kama unaipenda unaiacha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unakuja kwa Yesu. Ukisikia watu wanaimba, hey, Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Salama.
Unajua aliacha dhambi alafu fika mahali anaanza kuzikumbuka kumbuka, sema oh Bwana nitie nguvu nimalize. Maana anaona zile alizokuwa ameziacha kama zinaanza kuja kuja. Anajua zikija sitamaliza mwendo salama. Kwa hiyo anamuita mshauri wa ajabu kwamba naomba unishauri ili nimalize mwendo salama.
Wow, wow.
Twende malizia msomaji, tunamalizia.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Wow. Amani. Amani. Unajua kuna watu wanasema wana amani, lakini kumbe wana ugomvi na mioyo yao.
Hapo sasa.
Hakuna vita ngumu kama ugomvi na moyo wako. Ukisikia mtu amejinyonga, ugomvi na moyo wake. Ukisikia mtu amemiminia mke wake risasi 8, kwanza yeye ni matumizi mabaya ya risasi. Ni ugomvi na moyo wake ndio risasi alifika huko. Moyo ulianza kugombana. Moyo ulichafuka. Hakuna kitu kibaya kama moyo wa mwanadamu ukichafuka. Anakuwa kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa kama mnyama. Moyo umechafuka. Sasa na moyo ukichafuka, Chambogo, labda wewe ulizaliwa mimi kabla sijazaliwa. Ulishawahi watu wamechukua sabuni, wakachukua na brashi, wakafunga pale kwenye mti, wakaingiza huko ili wasafishe moyo? Wako wa mama chupa za chai naonaga wanafungaga kamba alafu wana kule ndani huko. Sasa siku moja nikawa natafakari hapa chupa kweli imetakata kwa sababu ule mti na brashi zimefika. Sasa kwenye moyo umechafuka.
Hapo sasa.
Wahuni wakaona, walipoona moyo umechafuka wakaambia pesa sabuni ya roho. Subutu. Moyo ukichafuka, anayeweza kuusafisha moyo anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mshauri wa ajabu. Ndio maana tunanena habari zake. Simama juu, namalizia kesho hii habari. Hii habari haijaishi. Hii kesho niweke kiporo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kesho hii. Na kesho kumbuka. Kesho bosi wangu kasema tunaombea vipawa. Sawa? Wale watoto ili vipawa mlivyo navyo vichanue.
Yeah. Hallelujah.
Na tutawaombea na vitachanua. Shida yenu ni moja tu.
Jesus.
Kipawa wakati kinaanza huko na baba yako pale pale kwenye kanisa la mabati.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Kikikua eti hapa sio saizi yangu.
Wa. Ha.
Hapo ndo enda lazimu unaanzia.
Ndio.
Yaani kikikua hapa sio saizi yako.
Uh-huh.
Sasa kesho tunaviombea. Kikikua ng'ang'ana hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mshauri wa ajabu. Tumepewa mtoto mwanaume. Lete wimbo, lete wimbo wanangu. Nipe wimbo wa kuabudu.
Yes.
Sogeni hapa, sogeni hapa. Nataka tuombe kesho ili tuwe na ibada nzuri.
Yes.
Nataka nikwambie hakuna mkutano mzuri kama huu, nyie hamjui tu. Yaani mimi nimefanya utafiti na wasikilizaji wengi huko. Yaani na wasikilizaji huko. Na injili Mungu hauwezi kumpeleka mswaki kama daladala la Tegeta Nyuki sijui wapi. Daladala tu, unasikia Chambogo, daladala tu ndio inaendaga mswaki. Mungu umpeleke mswaki.
Ni Mungu wetu.
Kama unabisha muulize Yona.
Yona alitaka kumpeleka Mungu mswaki, Mungu akaambia mimi na wewe nitatupa shehena, merikebu ivunjike, lakini wewe utaenda. Sogea hapa, sogeni hapa, sogeni tuombe.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Sogea, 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 sogea. Sogeni. Simama hapo hapo.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe Mungu, wewe
Anaweza.
wewe,
Ni Mungu wetu.
Mungu wetu, Mungu
Haleluya. Ni Mungu unayeweza.
imba wewe, wewe
Ni Mungu wetu.
ni Mungu wetu, Mungu
Ni Mungu unayeweza.
wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yupo Mungu anayeweza yaliyoshindikana kwa wanadamu. Mungu anaweza, anaweza, anaweza.
Wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe, Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Baba, wewe Baba, Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 Bwana, Bwana,
Amen. Anaweza, anaweza. Jioni ya leo, inamisha kichwa, fumba macho yako. Jioni ya leo anaweza kukusaidia. Anaweza, anaweza. Ni jambo gani linakusumbua? Ni lipi linalokutesa mama yangu? Ni lipi linalokutesa kijana? Ni lipi linalokutesa binti? Anaweza, anaweza. Haleluya. Endelea kutulia, anaweza. Endelea kuuambia moyo wako anaweza. Nahitaji kuomba na watu wale wanaosema mhubiri, ninamhitaji Yesu anayeweza aingie ndani yangu. Kama upo unahitaji maombi, sema ninamhitaji Yesu anayeweza aingie ndani yangu. Kama upo unahitaji hayo maombi, nyosha mkono juu, nitakuombea. Asante, nyosha, nyosha, usiogope. Unamhitaji Yesu anayeweza. Nyosha tu kama unanyosha, nyosha, nyosha kama unanyosha. Usiogope kama unanyosha. Unamhitaji Yesu anayeweza aingie ndani yako. Nyosha, nyosha, nyosha tu hivi kama mimi nilivyonyosha. Asante. Asante. Nyosha hivi binti yangu, mama, binti yangu, usiogope, nyosha. Nyosha, niletee hao walionyosha. Sogea, sogea hapa mbele. Sogea. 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 Sogea hapo binti yangu huyo, kijana wangu, sogea. Ehe. Tulia tu hapo, ubarikiwe. Sogea, ubarikiwe. Na kusubiri wewe mwingine bado unamhitaji Yesu anayeweza aingie. Hebu ona hiyo raha, hebu ona hiyo raha ya Yesu kuingia ndani yako, halafu tayari ukimpata anayeweza, sina wewe utaweza. Uzuri wa kumpata anayeweza, wewe utaweza. Sogea. Tulioombea jana, juzi, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka jana tulioombea, sogea mbele hapa, ungana na hawa. Kama nilikuombea, tulikuombea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na jana. Njoo, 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 njoo. Njoo, sogea. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Nataka leo wakuombee tena ili kesho ukaabudu ukiwa na nguvu mpya. Barikiwe. Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, barikiwe. Wewe bado, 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 bado nawajua. Njoo, njoo, sogea, sogea. Sogea wale tuliowaombea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu jana. Sogea, sogea, njoo. Ungana na hawa. Haya, wanaohitaji maombi leo, ungana na hawa. Unahitaji maombi leo ya aina yoyote, njoo. Njoo, njoo, njoo. Unaposikia maombi usiwekage kusitasita, alafu baadaye ndo unakuja. Yaani moyo wako kwanza umekataa.
Alafu baadaye ndio unakuja. Biblia inasema asiyeamini kama mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Sogeni, sogeni vijana wangu. Sogeni, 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 sogeni. Watumishi wa Bwana tukae nyuma ya hawa. Kesho nyie wote, kesho, kesho wote, wote nyie na wapiga vyombo na wewe unayenisikia, kesho ibadani ukaabudu. Acha kuishi maisha ya kipagani. Nisikilizeni. Na wengi ndio maana mnafilisika kwenye miradi. Huu mji wa Dar es Salaam huu, usilinganishe mji wa mkoani kwenu mnaishi kabila moja. Huu Dar es Salaam tunaishi na waungwana na washenzi na wahuni, yaani umechanganyikana, umebeba makorokoro yote. Sasa huu mji sio wa kukaa bila kuabudu. Nataka niwaambie, huu mji mawili, uingie kwa Yesu mzima mzima uwe salama, au uende kwa waganga wakwambie utoe mwanao wa kwanza utulie hapo, sawa eh? Sasa kuna watu nyinyi, hawa wanaobaki kati ndio wanateseka. Yaani huku hawapo wala huku ha? Yaani gharama ya huku hawaiwezi na gharama ya kule wana hapa. Nakwambia huu mji ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwashuhudie na kajirani kangu kamoja. Nilikuwa namstukia stukia. Sasa jana mimi nikihubiri wa stoki nakaa ndani, yani kama utumbo, nikitoka na kuja huko. Kwa kuanzia Jumatatu mimi niko ndani. Sasa nyumbani wanafunzi na mke wangu wanasoma, nabaki peke yangu. Yule jirani yangu ni mwanamke bibi mmoja Matumbi. Akaja mama mmoja kutoka mtaa wa pili. Sasa anachoongea nasikia anasema, "We bibi bonge wewe, biashara ya kuangiana hapa unakuja usiku unageuka geuka paka sitaki." Sasa namsikia yule bibi ananiambia, "Mwanangu ongea taratibu." Ha! Anaambia mwanangu ongea taratibu. Yaani mimi nilitegemea yale maneno anaoambiwa afoke. Eti ndugu yangu kama kweli haufanyi mtu anakuja anakuambia ujue unaweza ukashangaa breki ya kwanza kwa mjumbe. Lakini mwanangu taratibu. Hayo mambo anaambia tuyajenge. Niko dirishani bwana nilisimama. Nikasikia. Sasa huyo ndio jirani yako. Unafikiri bila kukaa kwenda kuabudu utakuwa salama? Huyo ndio jirani yako. Na bora wakiwa wamepanga wao wanahama nyumba. Sasa mimi nimejenga, nikimbie mchawi, maisha ambayo sitakaa nikae. Nikimbie mchawi, utanikimbia wewe. Kwa hiyo kesho kabla hatujakutana jioni, asubuhi ni kuwahi ibadani. So Jumapili ndio unakuwa na dili nyingi, dili nyingi za Jumapili za mapepo. Mimi naambia, ukiona dili nyingi zimekuwa Jumapili, nataka kukutoa kwenye mstari. Kataa. Mwambie tutakutana nayo Jumatatu. Amini Mungu. Weka mikono yako kifuani, uliopita mbele hapa, kule nyuma tunyoshe mikono huku. Nyuma nyosha mikono hawa hapa. Fuata maneno haya, sema: E Yesu, asante. Jioni ya leo nimesikia neno lako. Ninakuamini wewe ni mshauri wa ajabu. Ninaomba uingie ndani yangu, unishauri kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye biashara zangu, kwenye familia yangu, kwenye kila jambo jema ninalolifanya. Ninaomba uwe mshauri wangu, usiniache. Nimekataa kushauriwa na mizimu, nimekataa kushauriwa na mapepo, nimekataa kushauriwa na wachawi. Leo ninakutaka Yesu uwe mshauri wangu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Tulia hapa hapa, tunaendelea kukuombea. Niombe Chambogo, panda huko. Panda huko Chambogo. Watumishi wa Bwana tunaweka mikono, na hata kama wewe unataka watumishi wa Bwana waweke mikono, njoo hapa. Yaani nilitamani wote leo mwekewe mikono na hawa. Sema hujaelewa, endelea kukaa huko. Yaani leo nilitamani, afadhali wewe umegundua. Yaani nilitamani leo, kwani wakikuwekea mkono hawa, kwani si unapata baraka tu? Wewe utaongozea maombi hapa.
Alafu hawa watumishi wa Bwana tunaweka mikono huko. Karibu, uwanja ni wako.
Asante. Hebu weka mikono yako kifuani. Tuendelee kuimba wimbo huu vizuri. Tuendelee kuimba uimbaji sauti za chini chini. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkuu sana, asante kwa sababu kweli yako ambayo imefunuliwa jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaualika uweza wa yeye aliyenenwa kwenye viwanja hivi. Yesu Kristo, umesema unaliangalia neno lako uweze kwenda kulitimiza Yawe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, unauliza moto na nguvu zako Bwana kwa ajili ya watu hawa wanaume na wanawake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pepo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nguvu za kuzimu na mauti kwa jina la Yesu aliye hai, roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho za kichawi kwa jina la Yesu aliye hai, magonjwa ya kutupiwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, tunatangaza roho ya uzima, tunatangaza roho ya ukombozi, tunatangaza kuponywa kwako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kipanda uso nyamaza kimya kwa jina la Yesu aliye hai. Tumbo ambayo yanauma usiku na mchana, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Natangaza uwezo wa Yesu akuponye. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Akuponye mfalme wa amani, akuponye mshauri mkuu, akuponye kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hata wewe uliye kule nyumbani, kwa jina la Yesu pokea uzima, kwa jina la Yesu wa mzima, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mateso, kila roho za mizimu, kwa jina la Yesu aliye hai, pokea uzima kwa jina la Yesu, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya mkono wako Mungu umeponya. Asante kwa ajili ya kuwaponya kwa jina la Yesu wa mzima, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, uponywe kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu, unaweza. Ukinena unajifunua, unajitukuza wewe mwenyewe, unajitukuza wewe mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Uhitaji msaidizi yoyote, wewe mwenyewe unajitosheleza Yawe, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, uwe mzima. Baba Mungu, asante kwa ajili ya utumishi uliotukuka ambao umeuachilia juu ya watumwa wako katika umoja wa wachungaji wa mji. Asante kwa ajili ya roho za Thamari, asante kwa ajili ya wanawake na wanaume hao, asante kwa ajili yao, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya kila mmoja. Tunaiweka na siku ya kesho. Mfalme mwema, umesema mwenyewe heri ya mwisho wa jambo, wacha tukaone nguvu yako kesho ukiponya Yawe, wacha tukaone watu wakifunguliwa. Asante kwa ajili ya roho hizi, tunazielekeza zote ziingie kwenye zizi lako kwa jina la Yesu aliye hai. Mfalme mwema, tumeomba na kuamini, na mkutano wote tuseme amen.